Mashirika ya kutetea haki za mtoto wa kike yamedokeza na kwamba yanashangazwa zaidi na idadi kubwa ya wasichana wanaoacha shule katika kaunti ya Garissa. Jambo hili limehusishwa na mimba na ndoa za mapema pamoja na ukame mkali unaoshuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi ana taarifa hiyo kutoka Garissa.
Operesheni ya kuwarudisha watoto shuleni imeng'oa nanga Garissa, huku wadau mbalimbali wakiweka mikakati kabambe ya kuwarejesha shuleni wanaoacha shule. Ukame na umaskini ni mambo mawili yanayotajwa kuchangia zaidi kwa hali hii. Takwimu za Wizara ya Elimu zinaonyesha kuwa kiwango cha mimba za utotoni kwa wasichana wenye umri kati ya miaka 10 na miaka 19 huko Garissa kinafikia asilimia 17.
Tarehe 20 maelezo
Idadi ya wasichana walio shuleni ni asilimia 60, idadi sawa na ya wavulana.
In our county, the girls, quite a number of them are not in school. So there's still need to bring girls back to school. We have the issue of girls lacking sanitary towels, despite the ministry helps a lot. But we are happy FAWE is supporting our girls, especially even with uniform.
Operesheni hii inalenga haswa kuwaleta wasichana wengi shuleni ambao wanapepetwa na mimba pamoja na ndoa za mapema. Viongozi wa kidini upande wao wakiapa kuwa mstari wa mbele katika kurudisha watoto shuleni.
Sasa yule ambaye amekataza msichana wake asome, amekosea Mungu, amekosea hiyo haki ya mtoto huyu, amekosea haki ya the right of that child, female child. Ni kama vijana, wasichana ni foundation ya family. Sasa kama hujasomesha hiyo msichana, vipi hiyo foundation ambaye itakuwa mzuri?
Wasichana wadogo ambao wako katika umri wa 10 na miaka 19. Majukumu, kazi ambayo tutafanya Garissa itakuwa ni kushirikiana na jamii ili kuona kuwa tunazungumziana na kutafuta suluhisho kwa janga hili ambalo linatatiza wasichana wengi na kuzuia wao kuweza kupata elimu inayofaa.
Aidha, wadau waliomba tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuleta walimu zaidi mkoa huu, jambo ambalo linawafanya wanafunzi wengi kutokuwa na hamu ya masomo. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.